Yes. Hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Leo ni siku ingine though kaweather kako baridi, kuna kabaridi moja hatari sana. Kama kawaida God has been great. Tunamshukuru kwa kaafya. Kaka afya hapo. So tuko hapa tena kwa siku ingine njema na tumeshukuru. Nasema shukran Maulana, na azidi kuwabariki na azidi kuwainua. To whoever is going through a lot manzee, tunakuombea, tunakuombea guys, tuwa God anawakumbuka. Every challenge kuna we jua uko kwa darkness, but kuna light at the end of the tunnel. Hiyo ni word usisahau. So hizi majaribio ni za kukuweka ile unakuwa na experience, so in future unaweza overcome things zenye hata zitakuja like zinataka kuhit akili yako ndio like zikucorrupt kidogo. So hii ni life experience. This is a life experience zenye we are going through, but all in all we know everything will be okay. So leo Diana alikuwa amechoka and tulikuwa tumetoka kanisa, so mimi nilimwacha church akiendelea, tukapatana na yeye masaa za jini hapo tu matime zake, so alienda kupumzika kwa sababu she was not feeling well at all. So but naomba tumweke kwa maombi kwa sababu she's not okay health wise. Ako na kamalaria kidogo, lakini she will be back, atarudi sawa. So today, but unajua Diana pia ni kasichana kazuri sana, wacha niseme hiyo. Unajua yule prr akisikia anaweza hata niua. Diana ni mtoto ni, lakini unajua kitu kizuri lazima unai appreciate. Diana, she's a good woman, she's a changed woman. Kwenye bado ana doubt, Diana is okay kabisa. So like hata tumekaa, we were discussing with her and we've talked a lot because sisi wawili tumekuwa kwa ile kingdom na we know things are getting tougher sasa, but we will work together na Diana because we know itaenda kuwa tough. And message yenye alikuwa ananiambia like jana usiku, alikuwa ananiambia like these people Diana tumeongea and she feels that these people watakuwa wanani target mimi na yeye because huko wameona like tume change, we are new people na tumeamua tuna move na word ya God. So we'll be the target kwa these people because kwa hiyo kingdom ilikuwa ina run venye inatakikana because of mimi na Diana. Like kama venye muliona mimi na Diana ndo tulitumika like sana. So they are targeting us because tumedecide tunaenda na light, hatutaki tena darkness. And we were talking with Diana na tukaona what we should do ni kuwork together. So you people don't doubt her. Yeah, don't doubt her. Na angekuwa mtu mbaya hatunge discuss hii kitu na yeye. So we'll be working together closely na Diana because we know like secrets and we know what these people want kwa hii dark world. So we'll be working close with Diana kujaribu kubeat hizi mapepo. Na I know God atasimama na sisi. Inakuwa ni scary hadi inanipea zile goosebumps za uoga, but pia mimi niko gangari. I know God. I know very well God atatuachilia. So don't doubt her. Don't doubt her at all. Because angenipasia hii message if angekuwa na nia mbaya. So guys, keep on praying as we are also praying. Mimi like usiku naamka 3 times kupray na sichoki. Sichoki. Thank you guys kwenye pia wana ni DM, we are talking a lot. So I know everything will be okay and everything itakuja ikuwe sawa. Hata kama wanani target, Wana target Diana. No weapon formed against us shall prosper. So leo tena niko na nini ingine. Once you comment please, pia nataka to shame the devil. Once you comment today, nataka tuweke zile fire, like fire, shetani ashindwe, si ndio? We want to shame the devil. Na si mimi peke yangu, pia kuna some people are going through a lot, hata wameshare na mimi story zao. So tuendeni na fire manze, let's shame the devil manze, tusiangushe God manze, tusiangushe God. Kila mtu mimi nishaanza fire yangu, fire. Shetani lazima ashindwe, apende asipende. So sasa tuko gangari kama jeshi, anaenda sasa war. So najua hii war itakuwa tough, lakini wajue ni sasa wewe, Wewe unadu nini sasa na unaleta tena mtoto hapa wewe?
Leo nimekuletea mtoi. Sasa ningefanya aje? Juu kila mara unataka mtoi. Mtoi mwenyewe sijui ana behave aje saa hii. Since nianze kumpeleka kwa yule mama saa hii amechange.
We ni nini mama na nilikwambia tu ukae na yeye, unampeleka wapi tena? Mbona unaleta mtoto kwa kamera sasa wewe?
Hebu kaa huku. Si umeshinda ukiniambia nikuletee mtoi?
Kwani lazima umlete hapa? Si nilikwambia umlete nini? Na mkono yake imerudi sawa.
Ha? Kuna wakati hata alitolewa bandage ni venye tu sasa hiyo bili yote ni utasimamia.
Sasa ni nini imefanyika? Mbona unaleta mtoto sasa kwa kamera? Wewe hebu kuja hapa tu mfunike bana. Kuja. Nini Felista umefanya nini mtoto wewe?
Mimi sijui venye hata mimi pia ananishangaza.
Baba, kuja twende. Hebu acha kumfunika. We. Nini namfanya na Nini namfanya wewe? We, nini namfanya bana? We, nini namfanya bana?
Sasa mimi hata nashangaa na huyu mtoto.
Mmefanya nini mtoto wewe? Unajua unakuanga saa zingine ni mjinga mjinga.
Na kuanga aje, ni sawa naweza kuwa mjinga saa zingine, saa zingine naweza kuwa mwerevu. Mimi pia nashangaa na mtoto amekuwa aje.
Kwani wewe mama, na nilikwambia uchukue mtoto umpeleke huko kwa nini? Wewe umechukua mkampeleka wapi?
Saa hii mtoto hata nashangaa na mimi pia mtoto amechange, Saa hii amechange.
Daddy, kuja hapa tuende. Kuja tuende.
Basi babangu.
Ati wewe unasema nitakuchapa hapa saa hii, unasema wewe umefanya nini mtoto wewe?
Sasa venye ana behave hivyo ndio pia mimi nimeshtuka na mtoto. Amechange.
We na nilikukataza uache kupeleka mtoto huko na usikii.
Wewe uone amechange? So umeona amechange? Mtoto amechange venye pia wewe unamuona hivyo ndio pia namuona. Hadi nashangaa hadi imebidi leo nimlete tu.
Bana mmefanya wewe una point nani? Hebu nipe slippers nitakutandika hapa. We, mmefanya mmeroga mtoto wangu nyinyi.
Sasa ona hizo tabia zenye hata mimi pia sijui Max. Sasa
We Felista umeroga mtoto wangu wewe.
wajua hata unanishangaza.
Nini mnafanyisha mtoto wewe?
Wajua unanishangaza?
We, wamekufanyia nini? We, mmefanya nini mtoto ananipoint? Mmemkosesha heshima. We unajua we tabia zako.
Sasa mimi nakoseshaje mtoto heshima Mark? Unaongea nini haki?
Mbona mtoto anakosa heshima ananipoint hapa?
Venye unamuona hivi pia mimi namuona hivyo. Mtoto amechange of which hata mimi sijui kama ni huyo mama pia ni mchawi, sielewi kabisa. Juu since niende mtoto ananiita tu auntie, mimi pia nashangaa na yeye.
Hivyo ndo mnaibanga watoto.
Ati tunaibanga watoto, ukiniona mimi nakaa mtu wa kuiba mtoto.
We wamekufanyia nini? We umefanya nini mtoto bana?
Vitu vingine hata vinanishangaza tu.
Kuja tuende. We na nani amekwambia ulete mtoto kwa kamera na unataka kucheka cheka na nani hapa?
Ni wewe siku ati nacheka. Yaani nakaa mtu wa kucheka, niko kwa shida na unaniambia nacheka.
Na nilikukataza usipeleke mtoto kwa huyo mama na bado usikii wewe.
Sasa Mark, kila siku nikikuja hapa Felista niletee mtoto nimuone.
Kwani ilikuwa lazima umlete hapa?
Nimekuletea mtoto tena unacheta. Shida iko wapi shiwali?
Basi babangu.
We anasema nini? We unataka kuchapa.
So msikize.
Sasa umefanya nini?
Hebu jaribu kumuongelesha kwanza ndio tuone.
We nini wamekufanyia?
Baba si uongee. Ha? Huyu ni nani? Ni nani?
Kwani mtoto mkubwa hivi anaweza kosa kujua babake ni nani?
Hebu muulize kwa nini asikose kujua? Akirogwa labda mashetani yanamwandama pia yeye, mimi najuaje? Wewe hebu jaribu kumuongelesha kwanza.
We, hebu kuja hapa. Umefanya nini? Wamekufanya nini wewe? Wamekufanya nini? Tuongee. Wamekufanyia nini wewe?
Wewe Felista, mmefanya nini mtoto na huyo mama umetoka kuchukua huko wewe?
Si uko na mtoto hapa Mark?
Mmemfanya nini wewe na huyu?
Unajua usifanye sauti yangu isikike ndo waseme oh
Piga wewe si babangu.
We, na ukisema hivyo nitakutandika.
mara Felista hii, mara Felista oh, mara Felista hii.
Wewe unafanya nani hivyo wewe?
Mtoto ndio huyu hapa.
Hebu leta slippers nikutandike. Unajua
Wewe kila mara unaniambia unataka mtoi. Mtoi ndio huyu, mimi sijakataa kumleta.
Takuchapa.
uchape na wewe nikuchape saa hii. Wewe umefanyia nini? Hebu leta chukua mtoto umpeleke saa hii kwa nyumba. Hata kama tunaenda kulala kwa zile magunia, chukua tunaenda.
Hebu ongea na mtoto. Ongea na mtoto. Wewe ongea na mtoto wewe.
Fanya hivi.
Mtoto amechange.
Ndio nakwambia chukua mtoto tunaenda na yeye kwa nyumba saa.
Mimi hata
Hakuna mahali unampeleka.
hata inaweza kuwa better. At least pia uone vituko vyake tukiwa na wewe. Juu pia mimi nimechoka.
Wewe unajua wewe akili yako ni kama inaanzanga kukua mbaya wewe.
Akili yangu aje Mark? Akili yangu aje?
Unajua kwa nini akili yako inakatanga kufanya kazi?
Hakuna cha akili yangu.
Na nilikukataza.
Mtoto wewe unaona vitu mtoto anaweza kufanya vitu kama hizo.
Wewe upige nani? Unajua nitakuchapa hapa saa hii.
Ona vitu anafanya.
Wewe
Ni kama ametumiwa pepo ndani yake mkubwa kama wewe anang'ang'ana na wewe.
huyu mtoto tunampeleka nini saa hii?
Hauwezi.
We. Mtoto wangu akuwa anaongea hivyo bana. Felista unajua anaweza kuweka kofi hapa saa hii.
Mtoto ndio huyu. Mark, heshima ikae kati yangu na wewe. Umesikia? Heshima ikae kati yangu na wewe.
Unataka nikulupue kofi hapa saa hii wewe?
Mark,
Umefanya nini mtoto wewe?
Kai.
mimi hata sijui shida yako ni nini. Unaniambia nikuletee mtoto tena tena una change.
Nilikwambia umlete hapa na nilikwambia ukitaka kumleta si unajua penye unafaa umlete.
Hakuna. Wewe uko na place, uko na mahali pa kuishi wewe. Wewe uko na place pa kuishi. Hata nauliza tu, nakuuliza tu mbele ya watu. Mark, kuna siku mayai niambia Felista mimi nakaa mahali fulani, kuja na mtoi. Kuna siku mayai niambia kweli? Au which ungeniambia hata nyumba ningekuwa nakuletea mtoto ndani ya nyumba.
Wewe umeanza kuwa we.
Ulikataa. Mimi hii place ndo najua unakaanga masa kama haya.
Sasa kwa hiyo kibanda nakaa huko ndani, naenda kulala huko ndani, unaenda kukaa huko.
Ndo manake nimekuletea mtoto. Uoni behavior za mtoto? Wewe kazi yako tu ni hapa na pale, sijui uongee na kina Diana, sijui uongee na kina Bomet, sijui nini.
Huyo mama tunaenda kumuona kesho.
Felista akiongea unaona ni perepere mingi ndo niko nao.
Ni huyu mtoto akuwa anajifanya hivi.
Angalia basi. Sasa si unamwona? Ha? Natoka tu mtoto, shetani ingie tu kwa ile nyumba tu kupeleka tu mtoto kwa huyo mama, ndio mtoto ameanza hivi.
Na nilikwambia mtoe huko na usikii.
Mimi hata nilikuwa nafikiri ni vituko tu vya watoto hao kucheza cheza. Kumbe inazidi. Now look at your kid.
Kitu unafanya hata kama tunaenda kulala, kama tunaenda naenda chukua mtoto leo, enda ulale huko kwa Bomela na mtoto.
Akili yake hata iko hapa.
Mkae huko.
Siendi kulala kwa Bomela. Hao kina Bomela ndio hao mashetani. Sitaki story ya Bomela na nini.
Ona huyu.
Mtoto sipeleki kwa, kama ni afadhali nimregeshe huko mahali nilimpeleka.
Ati umpeleke wapi? Wewe enda ukae huko juu sasa naye sina mahali ati naenda ati kwa nyumba.
Si afadhali nimregeshe huko kwa huyo mama. Acha nipeleke mtoto akae huko na huyo mama.
Yaani bado akili yako inataka tukumpeleka huko.
Unasikia? Unataka nimpeleke wapi? Unataka nimpeleke wapi?
Fanya hivi, huyu mtoto leo naenda na yeye.
Baba utaenda na yeye? Utaenda na yeye? Utaenda na yeye? Hebu mwambie kama utaenda na yeye. Ha?
Wewe na sasa unataka kumpeleka wapi wewe?
Utaenda na dadi?
Wewe unataka kumpeleka wapi? Unataka kumrudisha huko?
Juu ulishampa mtoto mgongo, acha kupatie mgongo. Mimi nimekuletea mtoto. Usiseme ati oh Felista amenikataza ndisio. Mtoto ndiye huyu. Ongea na mtoto uende na yeye. Mimi sijakataa.
We, tunaenda sasa kwa nyumba. Umesikia? Umesikia? Hakuna mahali unaenda. Wewe enda huko kwa Bomela.
Utaenda baba? Ha? Utaenda? Utaenda na yeye? Hebu sema utaenda.
Wewe kuna kitu mmefanya huyo mama. Na huyo mama kesho tunaenda kumtafuta.
Mimi hakuna kitu nimefanya.
Huyu mtoto kesho tunaenda naye kanisa.
Hakuna kitu nimefanya mtoto Mark.
Kesho tunaenda naye kanisa.
Mimi hizo story zako.
Hatuwezi enda kanisa na ulikuwa unaenda kanisa. Unajua hii ni shida.
Yaani vituko vingine vinanichekesha hadi mtoto.
Hii ni shida hii.
Ni wewe ndio umesababisha shida.
Mimi nimesababisha shida gani? Mtoto wangu hadi anakataa kanisa na alikuwa anaendanga.
Hakuna siku mimi nikisema acha niachane na story ya mtoto hii Felista nilete mtoto, mara unaficha mtoto, mara oh uko na mimba nyingine, mara oh nini nini.
Nilikwambia umlete hapa ama nilikwambia hata usingenipigia huko.
Mimi nataka tulete family kae pamoja, tulee mtoto pamoja.
Na unataka kunichapa. Mtoto wangu anakuwa na tabia kama hizi.
Angalia. Ndio huyo, si ni tabia zako. Kwa nini asifuate tabia za babake? Kwa nini asifuate tabia zako Mark?
Chukua na hizi nini ananifanyia ama
Na si labda anakumbuka venye mlikuwa mnacheza na yeye. Mimi najuaje?
wewe kitu umefanya wewe Felista.
Wewe wacha nikwambie. Ni ukae chini ufikirie venye utakaa na familia yako, lakini kama una mpango mwingine you can go ahead Mark. Kama hivi ndio unataka mtoto akue na mimi ni sawa.
Sasa nani amekwambia ulete mtoto hapa shwari?
Juu kila siku nikikuja hapa niletee mtoto nimuone. Sijui mara umekataa.
Nilikwambia uniletee hapa, nilikwambia uniletee wapi?
Sijui mara wewe kuna siku umenionyesha Felista hapa ndio kwangu. Lete mtoto kwangu. Kila siku unaniambianga tu oh mara una kwako, mara nini, sijui unaikanga msituni ama ni nini?
Huyu mtoto ana behave aje huyu?
Unakanga msituni.
Unakanga msituni. Unajua hata nimeongea mpaka nasikia na sweat.
Wewe naye ni kama fanya hivi.
Baba, unaenda na dadi? Ha? Sema kama unaenda na yeye, nikuache hapa. Aya basi baki hapo muende na yeye. Juu pia mimi nimekuleta hapa.
Wewe baki hapa, unaenda wapi? Wacha yeye aende. Kuja hapa wewe, ona huyu.
Mimi nimemwacha aende na wewe.
Kuja hapa.
Ha?
Hakuna mahali unaenda, kuja hapa.
Mimi nimeenda dadi, waenda na yeye.
Unalia nini?
Si afadhali uende na yeye.
Wewe unalia nini wewe?
Ha?
Rudi hapa. Wewe enda, enda zako huko. Wacha anaenda, wewe unabaki hapa. Utabaki hapa, hakuna mahali unaenda. Wewe enda. Wacha aende, wacha aende. Wewe baki hapa, unataka kwenda wapi? Kaa hapa. Hakuna mahali unaenda, unabaki na baba yako hapa. Hakuna mahali unaenda. Wacha nikae na mtoto wangu hata kama tutalala kwa gunia, wacha tulale kwa gunia.
Mark, unaona vituko zako? For the first time ukachukua tu mtoto ukipeleka kule. Mtoto sahi anakukataa. Si nimemkataza mimi.
Felista wewe enda. Niachie mtoto wangu.
Ha? Umeona nikimkataza? Mtoto amekataa tu mwenyewe.
Hakuna mahali.
For the first time mtoto anakukataa. Juu wenye ulimfanyia.
Wewe si unang'aze. Wacha tubaki na yeye.
Sasa ona.
So umepeleka mtoto kwa wanaume wengine.
Felista umeninyima mtoto. Felista nini nini? Ati wanaume wengine, hebu kwenda huko na maneno yako.
Sasa sasa anajua hao ndo mababa zao.
Mababa zao aje? Mimi ni Mark, tupate heshima mbele ya mtoto.
Hao ndo anajua hao ndo mababa zao.
Mtoto amekukataa juu for the first time ulibeba mtoto ukapeleka kwa jambazi.
Anaweza nikataa na alikuwa ananionanga.
Mtoto ndio huyo amefikiria kitu ulimfanyia, hata kama wewe ni mtoto. Mtu amekubeba amekupeleka mahali watu wanauawa, utakubali tena kukua na yeye?
Hii haiwezi kuwa ni
Wewe ndio umevunja mikakati yako na mtoto. Usiniongeleshe mambo manini. Hakuna uhusiano yote yenye mimi nimeharibu kati yako na mtoto wako.
wewe enda shughuli zako.
Angalia sasa. Si unaona amekataa?
Kuja tuende. Twende.
Eh? Mimi nimekuachia mtoto.
So
Ni umchukue uone venye utaangalia maisha yake. Juu wewe kila siku oh, mimi niko na kelele.
wewe wachana na mtoto wewe. Umefanya nini? Huyu mtoto alikuwa ananionanga, anakuja tu yeye mwenyewe.
Hakuna kitu nimefanya. Anakuja kwa sababu ulikuwa mzuri, wakati huu ulikuwa mbaya, ndio maana yake sahii anakataa.
Alikuwa anakuja yeye mwenyewe.
So unaona anakataa? Mimi nimemkataza. Ndio huyo. Hebu kuja huku.
Kuja tuende. Kuja dadi tuende. Kuja tuende. Achana na huyu.
Haya.
So hizo ndio hivyo ndio umeamua.
Nataka tu ueleze negativity ya Felista ama positivity yangu.
Hivyo ndio umeamua.
Ni wapi nimekukataza usione mtoto?
Hivyo ndio umeamua, si ndio?
Hakuna kenye nimeamua.
Umeamua kuongeza shida baada ya shida.
Hakuna cha kuongeza shida Mark. Ni wewe ndio unaongeza shida ndani ya shida. Mtoto ndiye huyu. Ha?
Ilikuwa umlete hapa.
Na wewe uko na kwako? Hiyo ndio swali. Ushainionyesha Felista, mlete mtoto mahali hapa ndio kwangu. Kila siku unaniambianga wewe unastay kwa bush. Sijui uko wapi, sijui nini. Hii ndio stage yenye huwa nakupata. Haya niambie wapi ubaya wangu sasa? Mtoto ndiye huyu. Eh? Hata nakukataa kwa sababu ulimbeba ukampeleka huko. Hata kama ni wewe, wewe mwenyewe unakimbia babako ni muuaji. Ukweli uongo? Ukweli uongo?
Wewe rusha tu mdomo yako refu hapa.
Hakuna cha kurusha, si wewe unakimbia babako ni muuaji. Si ulikataza nani asiende kwa baba?
We fanya hivi. We enda kwa huko sijui bomb check.
Ai.
Mimi mtoto naenda.
Ati bamcheck na huyu mtoto namregesha huko huko.
Yaani unajua unafanya anaweza kugonga hapa sasa unataka kumrudisha wapi wewe?
Namregesha, namregesha, angalia. Namregesha juu hata kana wewe.
Unataka kurudisha mtoto kwenye ametoka kuliliwa.
Nampeleka huko kwa mama juu siwezi kana nani? Siwezi kana huyo mama.
Na hadi ananipiga. Mtoto wangu mwenye nilikuwa nakujanga hata ana smoke mbili ananikimbilia sasa hivi mmemgeuza akili.
Si ni wewe, kwa nini asikupige na ulimpeleka kwa Illuminati Mark? Ha? Kwa nini? Kwa nini? Mimi nimemgeuza akili kweli mimi? Kuna siku uliaiona Felista aliingia kwa mashetani ama Illuminati hii kama umeaiona wewe?
Sasa usimrudishe huko.
Usinifanye hasira zangu zipande.
Fanya hivi hata kama tunaenda kulala, fanya hivi.
Nilikuja hapa kwa uzuri na usinifanye nitoke kwa ubaya Mark.
Sawa, tunaenda kulala. Wewe fanya hivi, tunaenda kulala na wewe huko. Hata kama
Mimi nataka tuangalie venye tutasaidia mtoto.
kesho tunaenda na yeye kanisa.
Venye unamwona na behave hivyo, hata mimi kwangu hayuko sawa.
Kesho tunaenda na yeye kanisa, hata apende asipende. Kesho tunaenda na yeye kanisa.
Sasa ona mtoto ana behave kama mtu mzima. Juu wewe ulituma pepo ndani ya mtoto.
Nilituma pepo aje pia wewe.
Sema ukweli mbele ya watu, si mara kila siku Felista ni mbaya. Ah ah. Wewe kila siku unafurahianga tu watu wakiniona mtu mbaya.
Sasa unataka aje?
Wewe ndio unatengeneza kwako, mimi kwangu unafunika.
Nani amefunika?
Ukweli usema ulipeleka mtoto kwa Illuminati amekukataa. Ukweli uongo? Kwa nini asikubali kuona na wewe, na wewe ni babake? Kwa nini asikubali? Mbona usitamke hata neno na mtoto?
Wewe fanya hivi.
Sijamkata. Nasemanga oh, mara Felista anakataa, sijui endelea kuficha mtoto, sijui nini nini.
Naendelea kuficha mtoto, mimi sifichi mtoto. Nasemanga mtoto akue at least a distance na wewe ndio asiandamani na yeye pepo yote. Now look at him.
Wewe fanya hivi. Hata kama tuko in good terms, nitatafuta venye tutafanya urudi na mtoto tuishi.
Kila siku malalamishi, kila siku malalamishi. Wewe uko na uzuri wa kupeleka wengine kuokoka, si upeleke mtoto wako pia apate wokovu.
Kesho na unaamuka na tunampeleka.
Mi nimekwambia ukweli ndio huyo. Haya.
Jaribu kunisukuma tena wewe. Wamekufanyia nini wewe? Eh? So hivyo ndo mmeamua.
Sasa hapa ndio utasema oh, Felista.
Kesho fanya hivi.
My dear people, huyu Mark ni traitor kama umjui.
Amuka asubuhi. Soka hapo, toka. Toka.